Tunaomba Roho Mtakatifu utufundishe mimi pamoja na ndugu zangu wote tulioko hapa, na zaidi katika sherehe na furaha, wewe ukawe kiongozi. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Asante. Kwanza nataka kumshukuru Baba Askofu ambaye amenikaribisha kushiriki katika ibada ya kipaimara. Mimi siku hizi nimesahau, si mmeona nilivyoanza kubabaika mwanzoni eh? Niweze kushirikiana nanyi katika ibada hii. Nawaletea salamu za sehemu mbalimbali ambazo nimekuwa nikishiriki katika ibada na katika mikutano ya kiroho ya neno la Mungu. Sasa siwezi kutaja sehemu moja moja, lakini Jumapili iliyopita tulikuwa pamoja na mchungaji huko Chamwino na wengine nimewaona tulikuwa nao. Nisiposema uongo, niliwauliza nikienda mahali nipeleke salamu, walisema ndio. Kwa hiyo pamoja na salamu za sehemu mbalimbali na za Chamwino, bila shaka mnazipokea katika jina la Bwana Yesu eh? Haya, asante. Naona tusichelewe, nilikuwa naangalia saa yangu karibu saa 6 sasa. Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Nyie mmepata kusikia kwa kuna Roho Mtakatifu? Eh? Hamjasikia? Kasisi, wamesikia? Mimi nataka kuwauliza kama wamesikia, maana somo limesema amefika pale, ameongea nao, amewauliza habari za Roho Mtakatifu, wakasema hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujafanya nini? Hatujasikia. Ndiye akawauliza, mmebatizwa ubatizo gani? Batizo wa Kasisi Mafumbi tu. Jamani. Sasa masomo yetu yote yalikuwa yanaelezea juu ya Roho Mtakatifu tu, sala, kila kitu tulichokuwa tunasoma yote yote yana habari za Roho Mtakatifu. Na kwa nini Roho Mtakatifu? Na Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya nani? Why the Holy Spirit and the Holy Spirit for who? Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya nani? Eh? Sisikii, kwa ajili ya nani? Asante sana. Mmoja hapa akatoa jibu. Kwa ajili ya wote. Kwa ajili ya Wakristo wote. Sio wachungaji na maaskofu na viongozi, lakini ni kwa ajili ya wote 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 wote. Kwa nini wote wapate Roho Mtakatifu? Kwa sababu hawana nguvu, wanahitaji msaada. Taeleza polepole. Wakina Petro walikaa pamoja na Bwana Yesu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kila siku wanashinda naye, wanatembea pamoja, anafanya miujiza, wanaona. Wakati mwingine nao wanajaribu, asema niambie, niruhusu na mimi nitembee kidogo. Anatembea hatua tatu majini, anaanza kutumbukia. Bwana Yesu njoo nisaidie, anamsaidia. Lakini wanaona mambo makubwa anayoyafanya, lakini bado walikuwa hawana nguvu. Kwa hiyo alisema, somo limesomwa, angalia Injili ya Yohana sura na vitabu leo, mtazishika amri zangu. Bwana asifiwe. Ehe, kupenda jamani, kupenda ni kubaya eh? Kupenda ni kubaya. Nani anataka kupendwa? Kono juu. Wote.
Isipokuwa Isinga.
Nani hataki?
Kainua.
Nani?
Kila mtu anapenda kupendwa. Kwa hiyo Mungu ametupa amri nzuri sana. Kwa hiyo anasema the first, mpende Mungu. Not your business, it's my business. Nilipokuwa Malaysia siku moja nikaenda, mama mmoja anampenda Yesu. Kwanza alikuwa Mhindu, baadaye akaja akamgundua Yesu. Yesu akamuokoa, akampenda, akamjua huyu Roho Mtakatifu ambaye wale walisema hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Basi siku hiyo wezi wamekuja wakavunja mlango, radio, TV na vitu vingine viko mlangoni. Yeye analala gorofani. Alipochungulia hivi akasema, kumbe ni wezi. Akasema, Lord Jesus, it is your business. Akaenda kuchukua blanketi yake akalala. Yaani anamwambia Bwana Yesu, si wewe ndio unanilinda, ni kazi yako. Kama walithubutu, hata sindano hawakuchukua. Bwana asifiwe. Yaani ni kweli, si hadithi. Hata sindano hawakuchukua. Eshe nini? Muda wetu ni mfupi, lakini nimeandika mambo 10 ambayo Roho Mtakatifu anafanya nayo na wale waliye naye, wale ambao wana Roho Mtakatifu, wanaojua kwamba tuna Roho Mtakatifu, wengine hawana. Siku moja nilikuwa katika kipaimara, nikauliza wangapi wana hakika wana Roho Mtakatifu? Wengine wakainua, wengine hatujui. Wewe Mkristo hujui. Leo nimewaombea na askofu amewaombea, tumewaombea mpokee Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mmepokea. Kama hamjui, mjue ya kwamba tumewaombea mpokee Roho Mtakatifu. Hamuelewi, mmepokea. Kuna mama mmoja Ulaya alipokea Roho Mtakatifu, hakujua ana Roho Mtakatifu. Mfano unatolewa, alikuwa na mtoto wake amekwenda Marekani. Sasa kwa ajili ya kutokujua anamletea dola, akafikiri ni maua, mapambo, kamletea karatasi nzuri, akapamba ukuta huu ukajaa na huu ukajaa na ule ukajaa na ule ukajaa. Milionea, yeye hana habari. Sasa siku hiyo wamemwona maskini sana, wakasema jamani, twendeni tukamsaidie yule dada. Haya, wanakuja kuja kufungua mlango, namuuliza hii nini? Akasema sijui, mtoto wangu ananiletea tu makaratasi haya karibu kila mwezi. Na ndiyo hasara ya watu ambao hawana habari ya kwamba wana Roho Mtakatifu. Wamo wengi tu hawajui, hawajui. Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoelekea kipaimara? Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujafanya nini? Hawana habari zake, hawamjui, hawamuelewi, hawamtambui, sawa sawa na dunia. Bwana asifiwe. Atakaa ndani yenu, atafanya nini? 14 mstari wa 26. Nini? Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nguvu za nini? Nguvu za kupambana na shetani, kwa sababu tumeapa kwamba tutapigana kwa kiume na shetani na dhambi na dunia, lakini hatuna uwezo peke yetu. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kutusaidia kumshinda adui shetani. Warumi sura ya 8 mstari wa 15, 16, 17 unatuambia maneno haya kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa kuwa hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mmepokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Yaani Roho Mtakatifu anatuwezesha kutambua ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu, ni zaidi ya viumbe wa Mungu. Mhubiri mwingine alisema hakuna kitu cha uchungu kama mtu roho Ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba Baba. Yaani kule ndani yako kuna kitu kinachokuambia you are a child of God. Wewe ni binti wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Sasa umepata title, umepata jina la kuwa mtoto wa Mungu, si kiumbe cha Mungu. Akasema watu wengine ni viumbe vya Mungu tu, sawasawa na mbuzi, alafu akasema jambo baya, sawasawa na mbu. Wako no, askofu hapana, baba aa, mume aa, mke aa, mchumba aa, missionary aa, mwalimu shuleni aa, nani? Roho Mtakatifu ndio shahidi wa kweli. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa nani? Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Mmepata kipaimara, kupata Roho Mtakatifu, kusikia ushuhuda wa Roho. Na kama tu watoto 17 watoto, basi tuwarithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye, na tutapata kutukuzwa pamoja naye. Kule ndani ya roho yake kuna sauti inayosema hata kusikia kuwa kuna Roho Mtakatifu sijasikia, moyoni mwangu hakuna Roho Mtakatifu, mambo ya Roho Mtakatifu siyajui wala siyaelewi, ni ya Assemblies na Pentecost na wengine, mimi Mwanglikana safi sijui. Mungu tunaomba utuokoe, kila mmoja awe Mkristo wa kweli aliyezaliwa mara ya pili, mwenye Roho Mtakatifu, na kipaimara kwake ina thamani kwa sababu imemletea yule mwezeshaji ambaye Yesu ulimwahidi kwa ajili ya wote watakao kufuata. Asante kwa sababu siku ya Pentekosti Roho Mtakatifu alishuka na sasa bado yuko duniani akitenda kazi na wote wanaokubali kufungua mioyo yao na kumpa nafasi. Tunaomba umsaidie kila mmoja wa watoto hawa na watu wazima waliopata kipaimara. Utusaidie na sisi Wakristo wa zamani tusiridhike tu na kuwa Wakristo, lakini tuwe na hakika ya kwamba Roho Mtakatifu ni haki ya kila mmoja, na yeye alikuja kwa ajili ya wote ili aweze kutusaidia, aweze kutuwezesha, aweze kutushindia, tuweze kuishi maisha ya utakatifu yanayokubalika na wewe Mungu wetu.
Sasa tutakuwa katika nafasi ya kutoa matoleo yetu.
Lakini kila mmoja wetu, kama vile ulivyokuwa pamoja na Yusufu, uwe pamoja na kila mmoja wetu, sio saa hii tu, lakini maisha yetu yote, ili jina lako lipate kutukuzwa na ufalme wako upate kujengeka na kanisa lako likapate kusimama imara kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu. Na
Kwanza wataanza kipaimara, watatoa kwa mfuatano kama walivyowekewa mikono.
Tunasoma.